Tuanze tena kuvutana eti fulani haji msibani. Hata yeye akifa tutaenda, sio kwamba kwa sababu haji. Tutaenda. Ukuta mwingine ni hulka yake, haoni umuhimu wa kwenda kwenye msiba.
Pole sana. Na hebu tuambie kidogo sababu zilikuwa nini mama yako akazikwa na MANISPAA?
Mimi nilikuwa nikiishi mimi na mamangu tu. Tulivyotoka Mombo tulihamia huku tukiwa wawili na dada wa kazi, lakini wakati mimi narudi nikakuta yamedondoka. Kwa madai yake anasema aliona mbuzi chooni. Kwa ile katika kushangaa akadondoka chooni, lakini akapelekwa direct na wa majirani Muhimbili pale. Kwa hiyo kuna migogoro kwenye familia. Mimi sipendi sana kuongelea maisha yangu. Unajua wanawake hatuendi kwenye malaloni. Yes, wanaenda wanaume. Kwa sasa katika msiba mamangu kuna tafrani zilitokea. Yaani familia mbili zote zilikuwa zinagombania mwili.
Mwili.
Hawa wanasema ni watoto, ni dada yao, wameshia naye baba. Ikaja familia nyingine tena ikasema yule ni mdogo wao, wameshia baba. Kwa sasa ikakutwa ikawa kama ule msiba ulisuswa. Halafu si familia ambayo tulikuwa tuko pamoja. Na hata mkiangalia kwenye maisha yangu mimi mengi huwa siposti sana. Yaani hamuoni nikiposti niko na ndugu. Yaani ni maisha fulani hivi mimi sipendagi kuongelea kwa sababu yananiumiza. Kwa hiyo baada ya mama kufariki, afu mimi niko form 4 muda ule, then sikuruhusiwa mimi kwenda kuzika kwa sababu sheria ya dini hairuhusiwi. Kwa hiyo walioenda ilikuwa ni majirani na watu kutokea pale Muhimbili. Wale waliotokea pale Muhimbili ndio walienda kumzika marehemu mama. Kwa wakati wao wanapeleka mwili malaloni kwa sababu direct alitokea Muhimbili, sisi mimi nikachukuliwa nikarudishwa tulipokuwa tunaishi. Kumbuka hapo nilikuwa naishi na marehemu mama tu, alafu kodi ya nyumba ilikuwa imeisha na amefariki hajanilipia ada.
Pole sana.
Kwa hiyo vifo vinatufunza vitu vingi, nakwambia ukweli. Ndio maana mimi naheshimu sana, nikwambie ukweli, mimi bora hata nikose kwenda kwenye harusi, lakini sio kwenye msiba.
Esha, tunajua wewe ni mwanamke. Tukio kama hilo linakuweka kwenye ngo gani au linakupa somo gani ukiwa na wewe pia una ni mama ambao mtoto, vitu kama hivyo? Kulinda kuhisia kutokea kwa watoto wako.
I think hii naongea na wamama wote kwa niaba ya wamama, na mimi ni mama. Tuwe wa kweli kwenye malezi ya watoto wetu. Haijalishi ulibakwa, ulizalishwa na mtu usiyempenda, ama ulilazimishwa, au ikatokea mmefanya mtafaruku wewe na mwenza wako, basi usiwanyime haki watoto wako kujua ukweli kuhusu familia ama baba yao. Yes.
Asante. Kazidondosha hizi.